Mchache sana, miaka 80, miaka 100 ni miaka michache sana, na kuambia ya kwamba hiyo miaka yote ni ya taabu na mateso. Lakini ukijuana na Yesu Kristo, ndugu yangu, dada yangu, utaishi katika maisha yajayo ya milele na milele, katika ufalme wa mbinguni, katika furaha na amani, katika furaha na amani, kijana. Kwa hivyo ni wakati wa kubadilisha. Ndugu yangu, dada yangu, ingia katika neno la Mungu katika Mathayo 24 ili uone dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziko na zinaonekana, kama vile dalili ziko juu mbinguni za mvua, na baada ya hii dalili tunaona ni mvua inanyesha. Hivyo hivyo kuna dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na dalili zipo. Ingia kwa neno la Mungu katika Mathayo 24 mstari wa 3. Yesu akaulizwa na mitume, tuambie dalili ya kurudi kwako na dalili ya mwisho wa dunia. Yesu Kristo akawajibu, msidanganyike, wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni mimi. Na hiyo imetendeka, na si hapa tu Kenya, bali ni katika ulimwengu wote, katika mataifa ya ulimwengu. Wengine wamekuja wakisema wao ndio Kristo. Hiyo ndiyo dalili ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Vita kila mahali, vita katika ufalme na ufalme, vita katika nchi na nchi. Ndugu yangu, dada yangu, hivyo ndivyo kulivyo. Vita katika Russia, vita huku na huku. Kwa sababu ya nini? Ni unabii unatimia wa kurudi kwa Bwana Yesu Kristo, na wewe unasherehekea tu katika anasa, na Yesu Kristo harusi yake imekaribia. Muda wazidi kuyoyoma, kijana, badilisha maisha yako. Amua siku ya leo utasema ya kwamba mimi nimetoka katika hiyo njia ya bangi na madawa, nimetoka katika hiyo njia, sitasherehekea tena katika ushoga, sitasherehekea tena katika ulawiti. Haleluya! Nitabadilika kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekaribia. Ndugu yangu, dada yangu, neno la Mungu lilikuja ili litubadilishe na ili tutoke katika mienendo mibaya, mwenendo wa mipango ya kando, mzee wa wenyewe, mke wa wenyewe, hiyo ni dhambi. Na ndugu yangu, dada yangu, kama kuna kitu kitakukwaza kuingia katika ufalme wa mbinguni ni dhambi. Hiyo dhambi unasema ni dhambi nzuri, hiyo mipango ya kando unasema ati ya kwamba ni kuwa na hekima, kuwa na wake wawili, mke hapa Kibera, mwingine huko Githurai, mwingine kule Thika, ati ni kuwa na hekima. Hiyo ni dhambi na itakukwaza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kuavya mimba, wengine wanasema ni hekima, ate ukipata mimba uavye uwe mtoto, ate ni kuwa na hekima, ate ni kupanga uzazi. Ni dhambi mama, ni dhambi. Kuavya mimba sio kupanga uzazi, ni kuua na utahukumiwa, na baada ya hukumu utatua kule katika ziwa la moto. Na ndio neno siku ya leo nimekuja ili tutubu hiyo dhambi. Maana ndugu yangu, dada yangu, haijalishi umetenda dhambi namna gani, pendo la Bwana Yesu Kristo ni nyingi kuliko hiyo dhambi. Ukitubu dhambi zako atakurehemu.